Na Chuo Kikuu cha Nairobi kinakabiliwa na mgogoro wa uongozi katika baraza lake kutokana na mzozo wa nafasi ya naibu chancellor. Watu wawili wenye nafasi za juu kwenye chuo hicho wanang'ang'ania nafasi hiyo huku wakizua taharuki. George Omondi, aliyekuwa katibu mkuu wa UASU katika chuo hicho cha Nairobi, anaamini kwamba huenda swala hilo likaleta taharuki kuhusu uongozi wa chuo hicho. Profesa Julius Ong'eng'o aliteuliwa na baraza la chuo hicho kuwa kaimu naibu chancellor baada ya Profesa Stephen Kiama kuchukua likizo ya miezi 6. Hata hivyo, baraza hilo la chuo kikuu cha Nairobi chini ya uongozi wa Profesa Amukoa Anangwe bado halijakutana kuidhinisha kurejea kwa Profesa Kiama. Omondi analaumu uongozi wa sasa wa UASU kwa kutotimiza wajibu wake na anataka swala hili kushughulikiwa haraka na baraza la chuo kikuu.
We do not expect any other level to interfere with the routine runnings of the university. If there are changes in leadership, that should be communicated by council. And council's word is final, because council is the governing organ of this institution. As it is now, we have a council that is gazetted, and that council enjoys the full mandate of providing checks and balances to the lower, lower level offices. So we do not expect anyone to disregard council. In fact, for this institution to provide leadership, which it has continued to do, we should get it back on track. And we expect, therefore, that council should come out and state clearly what it is that is obtaining at the University of Nairobi. We have certain individuals who seem to be propelling their own interests at the expense of the wider public good. We do not want to drag the name of the president into this matter. We would want all levels of governance to adhere to what the Ministry of Education says through the cabinet secretary. I think council should come out now and immediately and state what the current situation in the university is. If anyone has acted in subordination of council, appropriate action should be taken.